Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wasahbihi wa wala wa ba'du. Mimi nitabaki na anwani yangu ile ile ya ma tadri nafsun madha taksibu ghada. Kila nikija hapa itakuwa sina neno jingine ila ni hayo, wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada, mtu hajui nini kesho anachuma. Nimechuma Ijumaa ya kwanza, nikachuma Ijumaa ya pili. Hayo ndio ya chuma, lakini miongoni mwa hayo nilichuma Ustadh Haidar wakati anaifasiri moja miongoni mwa aya kwenye Suratul Hujurati, Allah aliposema kwamba mnapojiwa na habari kwanza zifatieni, zifanyieni utafiti. Watu wanaweza akauliza, hata mwenyewe Sheikh Haidar inawezekana alikusudia hivyo, lakini alikuwa hakuweka wazi. Aliifasiri wapi? Alitupa kisa cha mtu aliyokaa na familia yake katika aishu raghid, katika maisha mazuri tu. Baadaye maisha yakawaharibikia. Yalipoharibikia maisha, mama siku moja akaenda akatafuta uyoga. Aliporudi na uyoga ukatengenezwa, lakini kabla ya kula akasema, mimi sijui ni uyoga gani huu ni sahihi au sumu, sijui tukala uyoga wa sumu tukaondoka. Sasa tunafanyaje? Wakamjaribu mbwa, mbwa akala uyoga. Wakafanya upelelezi, mbwa akaenda zake mzima. Wakajiaminisha kwamba na sisi tukila tuko salama. Wakala, walipokula wakakaa salama. Punde anakuja mtu anawaambia mbwa kule kafa, yule mbwa wenu kafa. Walichofanya wakasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na sisi ni safari. Wakaanza kuomba radhi yale ambayo mmoja amemkosea mwenzie. Sasa tunafanyaje? Kila mmoja amwambie mwenziwe kila alichokosea hapa hapa ili tusameheane. Mke akasema hayo ambayo amefanya kwake, mume akasema nimekusamehe. Mume naye akasema aliyasema mpaka huyu, unajua yule mtoto wa fulani, mimi sinamuita mtoto wa shemeji yangu, yule ni mtoto wangu mimi. Bibi naye akasema nimekusamehe. Lakini muda haujapita akaja mtu mwingine akamwambia, babu, yule mbwa wako kule toka kagongwa na bodaboda akofa hajaondolewa.
Wale wanalia sasa. Nani sasa?
Suratul Hujurat, alikuwa anaifasiri Suratul Hujurat, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Wao walishindwa kutafakari baada ya kuletewa taarifa ya kwamba mbwa kafa. Laiti wenyewe wangesema kafa na nini?
Haraka haraka hiyo.
Mbwa kafa na nini? Wangeambiwa kagongwa na bodaboda. Lakini kwa bahati mbaya papara ikawazia, la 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 la, uyoga umemua mbwa.
Wana papara.
Injaakum fasiqun binaba'in fatabayanu. Wao hawakufanya uchunguzi. Kwa hivyo Sheikh Haidari alikuwa anatufasiria sura hiyo, aya hiyo, walillahi alhamdu. Mimi nikajifundisha kwamba hivyo leo nimesoma hiki, nikaondoka. Sasa mara nyingi kama nilivyosema, matadiri nafsu madha taksibu ghada, nikishapata neno moja mimi nakunja hilo naondoka nalo tayari mimi nilishasoma. Kulikuwa na bwana mmoja naye alikuwa ni mlemavu, ana uoni hafifu.
Na alikuwa anakwenda kusoma, anachukuliwa na mjukuu wake na mtoto wake, wanakwenda huko anakokwenda, lakini alijiwekea kila siku anasoma neno somo hili moja. Kila siku darasa anasoma somo moja, neno moja tu, anafunga hilo anarudi. Siku moja akafuatana tena na mtoto wake, kufika njiani yule bwana akasema, nataka kujisaidia, mara nataka kuchuchumaa. Yule akamzuia, usifanye hivyo, ngoja kidogo. Akachukua, alikuwa na fimbo, akachokora chokora chini, akachimba chimba, kuchokora ni kumbe, akachimba chimba chini mpaka akahakikisha kwamba ardhi imetifuka tifuka.
Kuchimba chimba.
Akamwambia, haya, jisaidie hapa. Yule mzee akajisaidia, akampa mawe pale, akastanji, akasimama, wanaondoka. Hatua mbili, akamwambia, mimi nilikuwa nataka kujisaidia pale, mbona wewe umenizuia? Akamwambia, ndio, pale mahala palikuwa pagumu. Ehe, laiti ungalijisaidia pale, haja ndogo ingekurukia kwenye mwili au kwenye nguo, kwa hivyo ungekosa utahara. Sasa ukafanyaje? Ndio nikachimba chimba pale ili ile ardhi hata ukijisaidia ardhi nyonye yale unapo isitue yani isigonge yule tap isigonge ikakurudia wewe, maana wewe huoni. Sasa kwa nini haja ndogo ingenirukia mimi? Ungekosa tahara, huwezi kuswali na nguo ambayo umedondosha haja ndogo.
Somo hilo
Akamwambia geuza turudi. Mimi nishasoma.
soma. Kwa sababu somo moja tu kila
Mimi nakwenda kusoma somo moja. Sasa kwa bahati nzuri leo kumbe hivyo hutakiwi kujisaidia sehemu ngumu. Kumbe haja ndogo ikikurukia rukia unakosa utahara. Hivyo kumbe ukikosa utahara huwezi kuswali, swala yako haiswihi. Basi hakuna haja mimi kuendelea, tugeuze, wakarudi. Sasa na mimi siku ile nilisoma somo moja kwa Sheikh Haidari, injaakum fasiqun binabai, lakini yeye aliipitishia kwa watu waliokula uyoga wakaogopa. Sheikh Uthmani, hotuba ya leo inaelekeza malezi toka mwaka 0 mpaka miaka 4. Siku ile alituambia miaka 4 mpaka 13. Kumbe hivyo ni mwaka 0 mpaka 10 mpaka miaka 3. Mimi nasema nitosheke kama alivyotosheka yule bwana yule alipoambiwa kwamba hapa hapafai kujisaidia, ngoja nikuandalie. Basi mimi niondoke na
somo hilo.
somo hilo la kwamba mtoto analelewa toka mwaka 0 mpaka miaka 4, mpaka miaka 4.
Mpaka miaka 4.
Ndio maana kumbe hata mama utasikia wewe
Mm.
atakuja baba yako, wewe atakuja baba yako. Na hili lilitokea yule mtoto alipozaliwa tu, alielekezwa baba yake.
Naam.
Alipozaliwa tu alielekezwa baba yake. Kazaliwa mtoto, baba hayupo, yuko huko. Mama kakaa na kitoto chake kichanga. Kulikuwa na ukuni pale, si mambo ya kijijini. Jikoni pale ukafatuka moto. Ta, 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 ta. Wazee walipo, we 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 we, moto usije ukamunguza mtoto wa watu. Baba ndo anakuja wakati yule.
Eh.
Ehe, akasikia hivyo kumbe huyu mtoto ni wangu mimi. Huyu alomzaa, kumbe hivyo ninaogopa mimi.
Mm.
Ehe, kwa hivyo haya ndio
Somo hilo la leo
nimejifundisha kwamba Sheikh Othman,
sawa kabisa.
Naam.
mimi nadhani nifunge hapo kwamba mtoto alelewe toka 0 mwaka 0 mpaka miaka 4.
Inshallah. Naam. Naam.
Ndio maana hawa kina bibi hawa walimuelekeza huyu mama huyu kwamba we huo moto huo tahadhari na mtoto wa watu.
Mm. Mm. Wa watu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.